Hii fedha je, ina thamani ya nembo ya klabu ya Yanga na anapokwenda kuwekwa, je, anastahili? Tuanzie hapo.
Kwanza nafikiri watu wanatakiwa waelewe kwamba mpira wa kisasa umebadilika, apart from kuwa na mashabiki wengi, lakini pia kuwa hata na mafanikio ya uwanjani, ni lazima utengeneze uwezekano wa kuweza kutengeneza pesa nje ya kiwanja.
Yes. Okay.
Tunajua kuna njia nyingi ambazo unaweza ukazitumia kuweza kuzalisha pesa, kwa maana ya kuweza kuuza labda zile product za klabu. Tunaweza kuona kuna jezi, kuna vitu vya skafu, mashuka na vitu vingine, lakini pia kuna gate collections. Hizi njia ambazo zimekuwa ni njia za kawaida katika vilabu vyetu kuweza kukusanya mapato ambayo wanawafanya waweze kujiendesha.
Yeah.
Unakwenda bado tena kuna issue ya kuweza kusajili wanachama ambako saizi Yanga wameanza kupita mikoani, wana enroll wanachama wao katika maeneo mbalimbali. Hii yote ikiwa ni namna ya kutaka kuhakikisha kwamba wanakuwa wana nguvu ya kiuchumi ambayo itawafanya waweze kurani klabu yao softly bila kuwa na shida nyingine kubwa.
Okay.
Lakini jambo lingine kubwa ni kuifanya brand yako ikawa kubwa, kufanya nembo yako, chapa yako ikawa inaweza kuvutia wafanyabiashara wakubwa na makampuni makubwa kuja kuwekeza, ambayo imekuwa ina mashabiki wengi na kufuatiliwa.
Yes. Okay.
Hata piga tu mahesabu leo hii, haya anakuja kwenye klabu ya Yanga, anaweka tangazo lake.
Okay.
Leo hii jezi za Yanga ndio jezi ambazo zimekuwa na thamani kubwa Tanzania, kwa maana ya thamani, lakini ndio jezi ambayo inavaliwa kwa sehemu kubwa.
Kubwa, yes.
Tunaashumu tu msimu unapokwenda kuanza, Yanga azindue jezi, kosa kosa tu aende kuuzia Watanzania milioni moja.
Yeah.
Milioni moja hizo jezi wakanunua jezi za Yanga ambazo zitakuwa na chapa ya nani?
Moja, yes.
Ya Haya.
Yeah.
Unapozungumzia watu milioni 1, sawa, maana yake umeweza kwenda kutangaza biashara yako ya Haya kwa Watanzania milioni 1. Let's say na natoa mfano, katika hao milioni 1 tuchukulie 100,000 wakashawishika kuweza kutumia bidhaa yako, aidha ni ya friji au ni kitu gani, ambayo hiyo friji hiyo tunaichukulia tu kwamba katika bei ya kawaida ya chini pengine inauzwa 150,000.
Ndio.
Sawa?
Yes.
Haya, ukichukua 100,000 ukazidisha mara 150,000 ni shilingi ngapi?
E bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Domonicksalamba, mtaalamu kweli kweli huyu, lakini pia ni mfalme kwenye wale wafalme wa maokoto, lakini pia wengi umfahamu kwa jina la Fabrizio wa Afrika. Kwenye tetesi amebaluza kweli kweli, mwanaume amezipiga nyingi mno ambazo zimekwenda kutimia kwa 100%, na zile chache ambazo hazikutimia basi alizitolea ufafanuzi kwa nini hazikutimia, kwa sababu tetesi pia ni sehemu ya makubaliano. Kama kuna makubaliano sehemu alishek, basi pia alikuja ili kuyaweka sawa. Leo niko naye tena 1v1 tunakwenda kuzungumza. Unapoona hizi sura basi ujue kuna tukio kubwa kweli kweli linapigwa. Domonicksalamba, chifu, uko vizuri?
Ndio. Mimi niko vizuri kabisa.
Mimi nashindwa kulitaja ile jina lako, chifu nani? Hebu
Ile inaitwa Chifu Nzobane Kamazuu Mfela.
Chifu Nzobane Kamazuu Mfela.
Nzobane Kamazuu Mfela. Zungumza hivyo utakuwa unapata bahati kila siku.
Uko vizuri bro?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Uzima upo, Mwenyezi Mungu anaendelea kubariki.
Okay.
Kwa hiyo tunaendelea kushukuru.
Okay.
Ndio.
Bana, sawa Domonicksalamba, nataka tuzungumze story hapa mbili tatu kidogo juu ya Young Africans inaendelea kufanya vyema kweli kweli. Wamebaluza kwenye usajili na sasa wanabaluza kwenye kuingiza mafedha. Rasmi klabu ya Yanga imeingia makubaliano na kampuni ya Haya kwa miaka mitatu, mkataba wenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania na milioni kama 300 hivi ukizigawagawa kwa mwezi inakuwa, kwa mwaka inakuwa kama bilioni 1 na milioni 100. Na huyu anakuwa mdhamini wa pembeni kwenye mkono, si mdhamini mkuu. Hii fedha je, ina thamani ya nembo ya klabu ya Yanga na anapokwenda kuwekwa, je, anastahili? Tuanzie hapo.
Kwanza nafikiri watu wanatakiwa waelewe kwamba mpira wa kisasa umebadilika, apart from kuwa na mashabiki wengi, lakini pia kuwa hata na mafanikio ya uwanjani, ni lazima utengeneze uwezekano wa kuweza kutengeneza pesa nje ya kiwanja.
Yes. Okay.
Tunajua kuna njia nyingi ambazo unaweza ukazitumia kuweza kuzalisha pesa, kwa maana ya kuweza kuuza labda zile product za klabu. Tunaweza kuona kuna jezi, kuna vitu vya skafu, mashuka na vitu vingine, lakini pia kuna gate collections. Hizi njia ambazo zimekuwa ni njia za kawaida katika vilabu vyetu kuweza kukusanya mapato ambayo wanawafanya waweze kujiendesha.
Yeah.
Unakwenda bado tena kuna issue ya kuweza kusajili wanachama ambako saizi Yanga wameanza kupita mikoani, wana enroll wanachama wao katika maeneo mbalimbali. Hii yote ikiwa ni namna ya kutaka kuhakikisha kwamba wanakuwa wana nguvu ya kiuchumi ambayo itawafanya waweze kurani klabu yao softly bila kuwa na shida nyingine kubwa.
Okay.
Lakini jambo lingine kubwa ni kuifanya brand yako ikawa kubwa, kufanya nembo yako, chapa yako Ikawa inaweza kuvutia wafanyabiashara wakubwa na makampuni makubwa kuja kuwekeza.
Yes. Okay.
Kwa hiyo unapoona Yanga wanakwenda kupata mdhamini mwingine, maana yake tunasema kwamba wanakwenda ku add value, wanakwenda kuongeza thamani ya klabu yao, kwa maana kwamba mdhamini huyu atakwenda kukaa sehemu ya jezi ya klabu ya Yanga, na wamesema atakwenda kukaa kwenye eneo la bega.
Okay.
Maana yake ni kwamba kwenye bega la Yanga linakwenda kubeba uzito wa bilioni 3.3 kwa wastani wa bilioni 1.1 kwenye kila mwaka.
Kwa mwaka. Yes.
Sio pesa ndogo ukiangalia, kwa sababu ni pesa ambayo inakwenda kuongeza thamani, ukiachilia mbali mdhamini mkuu ambao uko naye. Tunafahamu Yanga walikuwa wanadhaminiwa na SportPesa, na nafikiri wapo kwenye mazungumzo ya kuweza kuboresha mkataba wao ili aendelee kukaa pale, lakini pia Yanga wana udhamini wa GSM ambaye amekuwa akidhamini katika maeneo mbalimbali.
Very sure.
Maana yake hii ni kwenda kuongeza, kwenda ku accumulate thamani ya klabu na kupelekea kuwa ni miongoni mwa klabu ambazo zinaweza kukusanya pesa nyingi kwa mwaka kutokana na udhamini nje ya kile ambacho anakifanya kiwanjani. Lakini pia inakwenda kutoa tafsiri kwamba ni klabu ambayo imekuwa ikikubalika. Kuna kipindi walikuwa wameingia makubaliano na CRDB wakiwa wanatangaza wachezaji na wadhamini wengine wanaodhamini na kwa upande wa Azam, kwa maana kwenye swala zima la kuweza kuonyesha vipindi vyao.
Yeah.
Kwa hiyo nawaona Yanga wakienda kisasa, naona Yanga wakiendelea kutengeneza ufalme wa kuweza ku accumulate mapato mengi nje ya kile ambacho anakusanya either kwenye kadi au kwenye gold collection, kitu ambacho kitakwenda kuwafanya uweze kuwa na nguvu na usajili, nguvu ya kuweza kusajili wachezaji wengi, lakini pia kuwa na mazingira mazuri ya kuweza kulipa mishahara, lakini pia kuweza kutimiza mahitaji mengi ya msingi ambayo kama klabu inakuwa inahitaji.
Ndio. Bwana ni chifu huyo, umepata kusikia namna ambavyo anaelezea Young Africans wanavyokwenda kunufaika na fedha hizo za mdhamini takriban bilioni 300 na milioni bilioni 3 na milioni 300 za Kitanzania ambazo Young Africans wanakwenda kuzivuna kutoka kwa Haya kwa misimu mitatu.
Bilioni 3 na milioni 300.
Umepata pia mchanganuo, tafsiri sahihi ni kwamba kila msimu Yanga atakuwa anavuna bilioni 1 na milioni 100 kutoka kwa mdhamini huyo ambaye ni Haya, na hawezi kukaa mbele kama mdhamini mkuu, atawekwa pembeni, kwa maana kwenye bega bidhaa zake pia zitakuwa zikionekana huko na nembo yake pia itatangazwa ikiwa kwenye mkono wa wachezaji wa klabu ya Yanga pindi tu anapoipigania klabu hiyo ya Yanga. Salamba, kumekuwa na changamoto kweli kweli. Baadhi ya watu wanasema hizi timu zimekuwa na desturi ya kuongeza sifuri kwenye mikataba yao. Watu wanapiga mahesabu, wanaona tu kwa mfano tangazo la kukaa tu kwenye bega bilioni 3 ni fedha nyingi sana. Young Africans hawajaongeza sifuri hapa ili kuhakikisha kwamba wanapata hii thamani kubwa.
Nafikiri kwanza kuna research rahisi ambayo unaweza ukaifanya ili kuweza kujua kwamba klabu inaongeza sifuri au haiongezi sifuri. Ni very simple.
Yeah.
Utaweza kuangalia mikataba ambayo wanaisaini kwa mwaka na pato ambalo wanakusanya kwa mwaka, alafu unakuja kulinganisha na kile ambacho kinaonekana kwenye klabu yenyewe.
Yes.
Ndio timu ambayo ina wanachama wengi Tanzania ambao wanalipia kadi kwa sasa mpaka wanakwenda kwenye issue ya kuwa na tofali la ubingwa.
Ndio. Tanzania. Yes.
Lakini pia ndio timu ambayo ina mvuto mkubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Watu wamekuwa wakizungumza kwa issue ya followers ambao pengine Simba nao kwenye Instagram na Yanga. Simba na milioni 7.5, Yanga na milioni 4, lakini tunajua namna ambayo unaweza ukacheza kwenye mitandao ya kijamii na ukaweza kuona.
Yeah.
Na research ndogo sana, unaweza ukawa na watu milioni 7 lakini wakawa sio active. Na hilo nimekuwa mimi nikizungumza Instagram au mitandao ya kijamii sio issue ya namba, ni issue ya kuwa na interactions ya wale watu wako.
Yes. Yeah. Yes.
Leo hii angalia habari ambayo ikipostiwa kwenye peji ya Yanga, leo ambavyo inakuwa iko much more interacted ukompare na kwenye peji ya Simba.
Yeah.
Juzi tumeweza kuona utambulisho wa Soa umefikisha likes 100,000 kama na saba kwa muda wa siku 5, lakini Yanga wameamua tu kumtambulisha Mohamed Hussein, imekwenda laki na 17 ndani ya masaa kadhaa tu ya siku. Kwa hiyo Yanga wako active, lakini pia wako much more interactive kwenye peji yao.
Kabisa. Yeah. Yes.
Hilo ni jambo la kwanza.
Yeah.
Lakini ndio timu ambayo imekuwa ina mashabiki wengi na kufuatiliwa. Hata piga tu mahesabu leo hii haya anakuja kwenye klabu ya Yanga, anaweka tangazo lake.
Okay.
Leo hii jezi za Yanga ndio jezi ambazo zimekuwa na thamani kubwa Tanzania kwa maana ya thamani, lakini ndio jezi ambayo inavaliwa kwa sehemu kubwa.
Kubwa, yes.
Tunaashumu tu msimu unapokwenda kuanza Yanga azindue jezi.
Yeah.
Kosa kosa tu aende kuuzia Watanzania milioni 1.
Milioni 1 hizo jezi wakanunua jezi za Yanga ambazo zitakuwa zina chapa ya nani?
Moja, yes.
Ya Haya.
Yeah.
Unapozungumzia watu milioni 1, sawa, maana yake umeweza kwenda kutangaza biashara yako ya Haya kwa Watanzania milioni 1. Let's say na natoa mfano, katika hao milioni 1 tuchukulie 100,000 wakashawishika kuweza kutumia bidhaa yako, aidha ni ya friji au ni kitu gani, ambayo hiyo friji hiyo tunaichukulia tu kwamba katika bei ya kawaida ya chini pengine inauzwa 150,000.
Ndio.
Sawa?
Yes.
Haya, ukichukua 100,000 ukazidisha mara 150,000 ni shilingi ngapi? Yaani uchukue tu simu hapa, tuchukue tu calculator, maana mambo yaende kwa vitendo.
Yeah. Mambo yaende vizuri, yes.
Yaani tunaashumu sasa kwamba hilo friji yako imependwa na watu 100,000 ambao wameamua kwenda kuinunua kutokana na kuitangaza kwenye jezi ya klabu ya Yanga, na unauza 150,000 kwa bei ya chini.
Ndio. Ndio. Sawa.
Maana yake unazungumzia bilioni 15 ambazo unaweza kwenda kutengeneza kupitia mauzo ya jezi 100,000 tu.
150,000. Bilioni 15.
Yaani watu ambao wameshawishika watu 100,000 ambao wamekwenda kuvaa jezi ya klabu ya Yanga yenye nembo ya Haya na wameshajua.
Okay. Yeah. Yes.
Lakini pia maana yake mpaka saizi una uhakika wa kutengeneza watu milioni 5 ambao watajua Haya inafanya nini, ni kampuni nini na ina product gani.
Okay.
Baada tu kuingia mkataba saizi, maana yake tayari zaidi ya nusu ya Watanzania tayari wamejua kuna kampuni ya Haya ambayo pengine nauza labda ni mafriji, pengine nauza labda TV, pengine nauza labda ni AC tayari.
Yes. Ma TV. Yeah.
Maana tayari umekwenda kutanua wigo wa kibiashara.
Okay.
Maana biashara sio tu kufanya selling, lakini pia kwenda kuifanya brandi ikae sokoni na kuweza kufahamika.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya biashara na hizi timu, maana yake wao wana uhakika wa kutengeneza zaidi ya bilioni 60 kwa miaka mitatu kupitia kutangaza biashara yao na klabu ya Yanga.
Okay. Ya Yanga, okay.
Kwa hiyo hiyo ni thamani kubwa ambayo Yanga wanaweza kwenda kupata, lakini pia na wao wanakwenda kutengeneza thamani kubwa kwa mteja wao, kwa sababu tayari brandi yao imeweza kuwa na nguvu sokoni na kupelekea kuweza kuaminika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri kwamba ni win-win situation ambayo Yanga wameweza kwenda kutengeneza na kufanya watu wengi waweze kwenda kunufaika, na ninaamini kwenye haya mahusiano ambayo wameenda kuyaanza, soon Yanga watakwenda kufungua biashara nyingine kubwa sana na Haya kutokana na kile ambacho kinaendelea.